Nabii, wanaambiwa wewe Mungu atakubariki, wewe utakuwa hata financial. Lakini kutoka wakati huo mambo yanaenda chini, wanapitia changamoto mpaka mtu anaanza kushangaa, na hii Mungu aliyonena juu ya maisha yangu ilikuwa ni kweli? Lakini hawakuelewa ya kwamba hii ambayo Mungu alinena ni ya kweli. Wakati Daudi alitiliwa mafuta, alipitia changamoto nyingi, hata za kutaka kuuawa na Saul. Akafika mahali anaishi katika ngome, katika milima, lakini bado wito wa kufanyika mfalme ulikuwa juu yake. So hata Mungu akizungumuza, baadaye upitie kipindi kigumu. Praise the name of the living God. I said there are times I have been able to interpret my life in the right way. There are times hata mimi nilishindwa. Like when I reach a point and I felt I'm giving up on God, waiting upon God. Na nikasema niandikie Mungu barua na nimwambie Mungu, sasa mimi nimeshindwa kugojea na nimeona vitu zako hazipatikanangi kwa urahisi. Na nikachukua kalamu na karatasi nikaanza kuandika barua. Si unajua barua za zamani vile tulikuwa tunaandika? Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno Ngai, na thutha wa ngeithi igua ũhoro wakwa, niĩ nĩ ngwendete mũno. Praise the name of the living God. Mimi nakupenda sana na nimetamani miaka mingi nikutumikie, lakini nimefika mwisho. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati nilipoenda kuombewa, mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu akashuka juu yake akaniambia, Mungu akaniambia, njia ninayokupitishia ndiyo mimi huwapitishia watumishi wangu, baadaye na wafanya watu wakubwa. That means ugumu wangu wa maisha niliweza kutafsiri ya kwamba ni kuachiliwa na Mungu na hakukuwa na tumaini ya kutokea. Lakini nilipopata tafsiri ya Mungu, Mungu akaniambia hii njia unapitia nimewapitishia wengine hapo, baadaye nikawafanya watumishi wangu wakubwa. So becoming your own interpreter ni kujua ya kwamba ndio, hata kama niko katika hii hali, Mungu hajaniwacha. Praise the name of the living God. Hii hali ambayo ninayokabiliana nayo haitanimaliza. Na unakubaliana na Mungu because two cannot walk together unless they agree. Unakubaliana na Mungu na unasema sitakwisha, nimekataa kumalizwa. Hii hali siyo ya kunimaliza. Inaweza kuwa ni ya kijamii, inaweza kuwa ni ya kifedha, inaweza kuwa ni ya kiafya ambayo unayoipitia, lakini kwa sababu unajua kutafsiri, unajua ya kwamba hii hali ambayo inakaa kama bonde la uvuli wa mauti sio ya kunimaliza. Hii ndio itakayokuwa stepping stone ya kuingia katika hatima yangu. Hii hali ya kuinukiwa na maadui sio ya kunimaliza, ni Bwana baadaye anatayarisha, aandae meza mbele ya maadui zangu. Unatafsiri kwa njia inayofaa, unajizuilia kupatwa na depression, unajizuilia kupatwa na discouragement, unajizuilia kukata tamaa. Unasema as long as my Redeemer lives, I shall face tomorrow. Praise the name of the living God. Na hapa sio mwisho wangu. Unakaa na vitu nje, nyumba imefungwa, watoto hawana karo, lakini hata unapolia machozi, sio machozi ya desperation, ni machozi ya imani, machozi inayosema Bwana, ninajua ya kwamba hapa sio mwisho wangu. Huu ni ushuhuda ambao unanitengenezea, na siku moja nitasimama mbele ya watu wengi na nitawaambia vile unavyotendea wale wanaokugojea, kwa sababu siku moja vile nimerushwa nje, nitasaidia mtu kulipa nyumba, nitajengea mtu nyumba. Hey! Praise the name of the living God. So when you become your own interpreter, utajizuilia na maumivu mengi, kujiumiza wewe mwenyewe, kuingia mambo yana backfire. Bwana apewe sifa.
You can even get into a relationship. I remember when God spoke to me about marriage. In fact, one of the things I did not like that time is to get into marriage. I was even fighting it in my spirit. Hata ningeambia waombezi waniombee kwa sababu sitaki kuoa. Lakini ilikuwa ni time ya Mungu. Msukumo ulikuwa ndani yangu. Kama singeoa wakati huo, my wife aolewe hapa na mtu mwingine. We, si ningepata shida nyingi. Lakini kwa sababu ya kupenda Mungu, Mungu alinihurumia. Asubuhi moja nikiomba, nikililia Mungu. Me, I used to, even today, I still cry to God for my destiny. So Mungu akaniambia, your time to marry is now, and you are going to marry so and so. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu akanielekeza, akaniambia, huu ndio wakati wako wa kuoa. Acha na kupigana na mambo ya ndoa. Wacha kujisumbua ya kwamba haujafika wakati wa kuoa. Because pia I was looking at many, many things. I don't want to go into them. Na nilikuwa ninaona kama wakati huo haufai. So becoming your own interpreter, hata kama ni kujiachilia kwa Mungu, kutafuta God's will for your life, kuelewa Mungu unataka nifanye nini, huu ni wakati gani katika maisha yangu, hii hali ninayopitia unataka nini na maisha yangu. You become your own interpreter. Don't allow other people to learn your life. You can make some decisions and they'll have repercussions. Even if God forgives you, then there are things that will still remain as a scar. The consequences will remain as a scar in your life of a wrong decision you made, of something you got into it, and it was not in the will of God. Nimalize na kusema ya kwamba ni vizuri kuwa an interpreter even in our times. Ukiangalia kama siku ya leo mambo yale yanafanyika hata hapa Kenya na katika ulimwengu mzima. Hali kama hii tuko nayo ya nzige siku ya leo ambazo zinaendelea kuingia katika kila sehemu ya taifa. Ukiwa a good interpreter, utajua ya kwamba this is not a good sign. Because every time unaona nzige zimetajwa katika Biblia, zilikuwa related na judgment ya Mungu akijudge taifa. Because hizi ni viumbe ambavyo vinakuwa controlled not just by nature but by the supernatural hand of God. Jina la Bwana ipewe sifa. Ukiona mambo kama ya coronavirus kule China, nchi ambayo ilikuwa inainuka kuwa superpower, lakini inatingizwa, inakuambia this is not a good sign. Na unajua China ina affect uchumi wa mataifa mengi, hasa hata hapa kwetu Afrika, kwa sababu tunaitegemea sana katika biashara. Ukiona vita vinataka kutokea katikati ya Amerika na Iran, and let me tell you, it is not yet over. These are some of the things ambazo Yesu alituambia kwamba unafaa kuziangalia when you saw pestilences, mambo yanayoleta uharibifu. Bwana apewe sifa. Yako na sauti, yanahitaji mtu ambaye anaweza kutafsiri. Na kwa hivyo ni vizuri wapendwa, hata tunapoishi tuweze kujua kwamba nyakati tunazoishi ziko na ishara zinazotuambia we need God. Vitu kama hizo zikipata nchi hii, wapendwa, sijui tutakuwa wapi. Confusion ambao tunaona katika siasa na uongozi wetu, these are not good signs for us. Praise the name of the living God. When our top, top leadership is not in agreement, that's not a good sign for our nation. Jina la Bwana lipewe sifa. We need to tell God we desire to see divine intervention. China ikiwa na shida, wafanyibiashara wetu hapa Kenya wako na shida. We need to remember China and we tell God, all you are able to cause all things to work for good. Send revival in China. May you raise an army that acknowledge your name, and by acknowledging your name, bring healing and deliverance in the land, that they may know there is a mighty God beyond the